Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakaye kuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomera, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomera, fundi rangi bora kabisa.
Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana, kazi zangu tunaelewana. Sifanyi kwa bei kubwa sana. Karibu sana.
Mtazamaji wa Jay Media, karibu sana kwenye makala hii ambayo inaangazia kilimo cha zao la vitunguu swaumu. Hapa ni katika kijiji cha Vanilla Village, na bila shaka wewe sio mgeni kusikia juu ya kijiji kinachoitwa Vanilla Village. Ni kijiji ambacho kipo ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe katika kijiji cha Idunda, na ndipo hapo ukifika kijiji cha Vanilla Village kinapatikana hapo. Kijiji hiki cha Vanilla Village licha ya kuwa kimewekeza zaidi katika zao la vanilla, lakini kimekuwa kikiwekeza zaidi katika mazao mengine kama vile parachichi, lakini pia kitunguu swaumu, lakini pia yapo mazao mengine mengi ambayo kijiji hiki kimeanza kujihusisha nayo. Tutafahamu mengi leo, tutazungumza na mkurugenzi wa Vanilla Village Bwana Simon Mkondya. Yeye anaelezea zaidi kuhusiana na kilimo hiki cha kitunguu swaumu. Pengine ni nadra sana kuona uwekezaji mkubwa wa kitunguu swaumu ukifanywa hapa mkoani Njombe, lakini hii leo Jay Media tumefika hapa katika kijiji cha Vanilla Village na tunazungumza na mkurugenzi wa Vanilla International Company Limited ambayo ni kampuni inayowekeza katika kijiji hiki na haswa kikiwekeza zaidi katika zao la vanilla, lakini leo tumejikita katika zao la vitunguu swaumu.
Naitwa Simon Mkondya. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited, kampuni ambayo imekuwa ikiwalimia watu zao la vanilla na pia imekuwa ikinunua matunda ya vanilla na miche ya vanilla. Kampuni yetu ya Vanilla International Limited kulingana na kujitangaza katika vyombo vya habari mbalimbali vya ndani na nje ya nchi, wameweza kuja wanunuzi wakubwa sana wa vitunguu swaumu, lakini pia na parachichi. Tumeweza kusaini mikataba mikubwa sana ya vitunguu swaumu na parachichi, licha ya mikataba mama ya zao la vanila. Ujue siku ya leo tulikuwa tunazindua mradi mkubwa sana wa vitunguu swaumu, mradi wa zaidi ya heka 800. Katika mradi huu wa Vanilla Village hapa Njombe, project ambayo imekuja ya vitunguu swaumu ni project ambayo ni mkombozi kwa ajili ya wale wanaopenda kufanya miradi ya muda mfupi, kwa maana ukilima vitunguu swaumu na kampuni ya Vanilla International Limited utaenda kuvuna hivyo vitunguu swaumu at least kwa siku 100 tu. Na katika mtu anayewekeza hapa Vanilla Village kwenye mradi wa vitunguu swaumu ataenda kupata zaidi ya mara 5 ya fedha ambayo anawekeza. Nadhani umeweza kuona uandaaji wa kitaalamu wa mbegu za vitunguu swaumu aina ya White G1. Hiyo mbegu ya vitunguu swaumu aina ya White G1 ni mbegu ambayo inafanya vizuri na kila heka moja inakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya kilo 8,000. Na mtu akilima hivyo anaweza kupata fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 40 kwenye hiyo heka moja. Na ukilima vitunguu swaumu ujue kwamba umeingia katika mradi ambao haufanani na mradi wa mpunga, haufanani na mradi wa mahindi, haufanani na mradi wa kahawa, haufanani na mradi wowote wa kilimo isipokuwa Unazidiwa na mradi wa vanila na parachichi. Uzuri wa kulima vitunguu swaumu ni zao la fedha nyingi sana, lakini zao la muda mfupi. Kwa hiyo, kwa wale ambao huwa wanalima mahindi kwenye heka moja na wanapata shilingi 600,000 au 700,000,